Virginia Aoko. If you remember her, this is a 13-year-old girl who hit headlines in May for saving her mother's life, and she was among hundreds of persons feted by the president during this year's Mashujaa Day celebrations in Kirinyaga County. Now, Virginia safely steered the boat at night across Lake Victoria with her mother on board to safe delivery. Alan Ochanda caught up with Victoria, and here's her story.
In May this year, 13-year-old Virginia Aoko hit the headlines after she woke up in the middle of the night, commandeered a boat for the first time, and ferried her expectant mother who was due across Lake Victoria.
Mamangu alikuwa mjamzito. Sasa mafuriko huko kwetu yako. Mamangu akatoka nyumbani, si tulikuwa tunalala kwa hema, akakuja akaniita Virginia, nikaamka. Kuamka akaniambia tuende. Sasa mimi nikashindwa, saa 8 hii za usiku ananiita kufanya nini? Vile nilifika nyumbani akaniambia nichukue bafu iko chini ya kitanda, nikachukua nikaingiza kwa boti ya anko yangu ilikuwa hapo. Akaniambia, akaingia ndani akaniambia niendeshe boti, na mimi sikuwa najua jinsi ya kuendesha boti. Tulikuwa tunachezea na ndugu zangu wadogo hapo, but sikuwahi kuendesha. Vile nilichukua kijiti ya kuendesha nikaanza kuendesha, but tulikuwa tunapotea njia, tunapotea, lakini nilifika.
Virginia's act of bravery to save the life of her mother, booking her a space in the list of persons of selfless acts, and thus feted by the head of state on this Mashujaa Day.
Mimi najisikia vizuri sana na nashukuru walinikaribisha vizuri kama mgeni, na najisikia vizuri sana, niko na furaha sana sana sana. Nashukuru sana Rais Uhuru Kenyatta pamoja na serikali ya Kenya kujenga hospitali, kwa sababu haingekuwa hospitali mamangu angepoteza uhai.
Having been born and raised in the border county of Busia, it is her first time leaving the county, but her mother could not make it to Kirinyaga. Her act of bravery, though, has won her accolades, it may also have lifted the lid on the underlying problems bedeviling Kenyans and which may need immediate attention.
I think there is a lot of money kwa wards zingewekwa kwa na serikali, ndio tuwe kila wards kuwe na dispensary, ndio watu kama hao, mama kama hao wawe wakisaidikia karibu.
Aangaliwe kwa nini alipeleka mama hospitali ye mwenyewe. Pengine hawana gari, pengine hawana finance, wangeweza kutambuliwa na aweze kupewa kama waangaliwe shida yao ni nini ili waweze kusaidiwa.
Individuals who put the country's name on the international map, besides those who touch others' lives in a way, are rarely recognized. But with such presidential feats, it goes a long way in recognizing and appreciating them. Alan Ochanda, KTN News at Wang'uru Stadium in Kirinyaga County.